Umeshawahi kuzisikia stori za wachezaji kutoka bara la Amerika hasa nchi ya Brazil na kupenda kwao bata ama kwenda kwao kusherekea? Haijaanza jana wala leo, huu ni utamaduni wao sana. Kwao maisha ni kufurahia kila sekunde inayopita kama tu akipata nafasi, na hata wasipopata basi watazitafuta tu. Wametokea mazingira magumu sana, na ndio maana hata wanapozipata basi hutumia kweli kweli. Kwao leo ni muhimu kuliko kesho isiyokuwa na uhakika. Zipo stori nyingi sana kama ile ya Ronaldinho wakati akiwa Barcelona. Mara kwa mara alikuwa akitoka hata katikati ya wiki kwenda kwenye kumbi za muziki kwa ajili ya kuenjoy. Nyakati nyingine alikuwa anarudi asubuhi na kupitia mazoezini moja kwa moja, huku wachezaji wenzake wakimshuhudia na nguo alizoamkia nazo kutokea kwenye stare zake. Za Neymar Jr je, hizi nafikiri hata hazihitaji maelezo mengi sana. Hata kuumia kwake kile kikaribia sherehe ya kuzaliwa dada yake Rafaela Santos, napo huwa pa kujirudiarudia sana, hali inayopelekea maswali mengi sana. Yatazame maisha Antony wa Manchester United akiwa uwanjani, unaelewa wa Brazil walivyo waburudishaji. Oscar akiwa kwenye kilele cha ubora wake alikimbia Ulaya na kwenda China kwa sababu ya mpunga. Ila leo hebu tupate kile alichowahi kusema The Special One Jose Mourinho kuhusu mchezaji wake wa Kibrazili Maicon. Wakati akiwa kocha International Milan Italia, Mourinho anasema alisikia tabia ya Maicon ya kujitafutia kadi za njano za mrundikano kile ilipofika msimu wa Krismasi ili tu aweze kwenda kusherehekea sikukuu hiyo kwao Brazili. Anasema wakati wakijiandaa dhidi ya AC Siena msimu wa Krismasi alimfuata na kumwambia ikiwa atapata kadi ya njano kwenye mchezo huo basi asingeenda likizo Brazili. Unajua Maicon alimjibu nini? Maicon alimuuliza Mourinho, "Je, nikifunga goli?" Mourinho akamjibu, "Hapana, labda ukifunga mawili nitafikiria kidogo." Kilichofuata je? Katika mchezo huo Maicon alifunga magoli mawili na tena moja likiwa la ushindi dakika 83. Kisha akavua jezi wakati anashangilia na kupewa kadi ya njano ambayo ingemfanya akose mchezo ujao. Wakati yote anatokea, Mourinho alibaki anatabasamu tu. Kisha baada ya mechi Mourinho alimpa likizo ya kwenda Brazili tena na nyongeza siku zaidi ya zile alizoomba. Hao ndio wa Brazili, huu ndio utamaduni wao. Wakipata nafasi ya kuenjoy wanafanya kweli kweli, hawapendi kuteseka. Kwao hata kiwanjani ni sehemu ya burudani zao, wanaishi hivyo na hakuna kuwaburudisha. Ukitaka mchezaji akupe 100% ya kipaji chake, mfanye enjoy maisha ya ndani na nje ya uwanja.